Aliyekunywa sumu ni dada yangu ambaye tumezaliwa mama mmoja, na baada ya kunywa sumu, kabla ya kunywa sumu alipiga simu kuja akasema kwamba yeye anakunywa sumu kwa sababu maisha yashamshinda, atajiua yeye, atakufa, atawaua na wanawe. Sasa mi baada ya kupokea taarifa hiyo hapo, nikachukua simu nikapigia majirani ambao walikuwa karibu, kwa sababu mi nilikuwa nipo mbali naye kidogo. Baada ya majirani kwenda kumwangalia, wakamkuta kwa vile ambavyo alivyomkuta, alikuwa anamkuta tayari kama ilo tukio tayari alishalifanya. Kwa hiyo kwa hatua ya mwanzo nikaambia kwamba achukue maziwa wampe mama mzazi na watoto ambao wawili aliokuwa nao. Baada ya hapo ndo tukachukua simu tukampigia mkuu wa wilaya na sheha, tukamfikisha hapa hospitali. Mie nilipokwenda nilimkuta tayari kashapewa maziwa, lakini majirani ambao walokwenda wamemkuta yupo katika hali ambayo sio nzuri wala sio mbaya, maana mwenyewe alikuwa anasema kwamba anasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo ndo hatua akachukua. Mtoto mmoja tulimkuta anaumwa na mwenyewe alisema kwamba alipewa maji na mama yake, na mmoja mchanga tukamkuta katika hali tu ya kawaida. Hakuna ugomvi, lakini labda ugomvi mkubwa ndoa. Ameachika tu, mume amemwacha, labda ndo sababu kubwa. Kwa hiyo siwezi kujua sababu kubwa ni ipi, mwenyewe ndo anayejua chanzo kikubwa ni kipi.